Maachilio TV, nuru ya neema, mwangaza wa wokovu.
Mtu ukiwa umeokoka na Kristo ukawa na uhakika naye, na maanisha una uhakika Yesu amemiliki sehemu yote ya maisha yako, na wewe ukawa na uhakika unamiliki nguvu za Mungu kwa sehemu kubwa itokanayo na Kristo. Ina maana maisha yako kutakuwa na urahisi wa mambo mengi kufanyika kwa wepesi pasipo kusumbuka kama hivi leo unavyosumbuka. Maana imeandikwa, wamchao Mungu hawahitaji chochote kilicho chema, maana yote yaliyo mema ni ya kwao. Sasa sijaelewa kwa nini watu wanasumbuka duniani. Ni mafundisho? Ni kutokusikiliza? Ama ni ugumu wa moyo? Na ukitaka kuona ugumu wa moyo, ugumu wa moyo upo kwenye kuabudu. Ugumu wa moyo haupo kwenye kuabudu. Mtu yoyote kuabudu ni vyepesi, ila pindi itakapokuhitaji utoe kinachokupasa kumtolea Mungu, hapo ndipo moyo unaanza kuingia na ugumu, na hapo ndipo panaondoa uhalali halisi wa kumilikiwa na Mungu. Maana kama hauna kitu cha kutoa, uhalali wako unaondoka. Sababu yeye Mungu ana kitu cha kutoa kwako kinachomfanya awe na uhalali wa kukumiliki wewe. Vivyo hivyo kwa Ibilisi, huwezi kupata uhalali yeye kukupa kitu kama hajakumiliki. Endapo kama na wewe unataka uzipate nguvu zake ili uzimiliki, lazima kiweko kitu unachokifanya kwake, ndipo unapokuwa mkamilifu kwa huyo. Ukitaka uvuke, ufanikiwe, uwe na nguvu za Mungu, kumbuka kuyajenga mahusiano yako na Mungu katika hali ya umiliki ulio halali. Hutakaa na muda wa kuombaomba kama wanavyoomba wengine, wanalia muda wote. Utakuwa unaishi kwa kuongea na Mungu. Utakuwa ukihitaji kitu unazungumza. Kwa nini watu wa dunia hii wanapotaka kitu kwa wakuu wao, ikiwa kuna mahusiano, wanaenda kuongea naye? Mbona hawalii? Iweje kwa Mungu wewe ulie? Ama ndo formula? Mimi naona sio ya kweli, ni uongo au ni kuchanganya akili tu. Kikiwako kitu nakitaka kwa Mungu, sio ulie, mwambie.
Maachilio TV, nuru ya neema, mwangaza wa wokovu.